Wakati Trump anasema kwamba wanaenda kwenye meza ya mazungumzo, Iran anatangaza Persian Gulf Strait Authority. Hamna mazungumzo hapo, hakuna mazungumzo hapo. Ni kwamba Iran anagongelea nyundo, yani anapiga kwenye mshono, yani hataki bla bla. Trump anasema tunaenda kwenye mazungumzo, hii habari ya Project Freedom ina pause kwanza. Iran anasema kuanzia sasa tunawaletea kwenu mabibi na mabwana Persian Gulf Strait Authority. Jumanne hiyo, na utaratibu wao ni kusomee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mwana kalam, karibu tena tujadiliane juu ya mambo muhimu ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu. Leo nianze kukwambia, tukikaa hapa na kushauri uchukue peni na karatasi, kwa sababu sote tunajifunza. Leo nikupitishe katika timeline ya majambo yalivyokuwa tangu Jumapili iliyopita, wakati Rais Trump anatangaza operation yake ya sema Freedom, Project Freedom. Yes. Yes, sasa Jumapili tarehe 3 Rais Trump alitangaza kwa mbwembwe kabisa kwamba Jumatatu ya tarehe 4 asubuhi Marekani itaanzisha operation yake ambayo waliipa jina la Project Freedom. Yes, lengo la hii operation lilikuwa ni nini? Lengo la operation hii lilikuwa ni kuhakikisha kwamba meli zote ambazo zimekwama pale Hormuz zinapita. Nikudokeze tu, hivi wa leo tunavyozungumza kuna meli zaidi ya 1600. Wanakadiria, wanasema zinafika mpaka 2000 zimekwama pale Hormuz. Kwa nini zimekwama? Kwa sababu Iran amesema hapiti mtu. Yes, kila atakayepita hapa atapita kwa utaratibu ambao nimeuweka mimi. Ya, sasa Jumapili Bwana Trump akawa ametoa hilo tangazo kwa mbwembwe nyingi sana. Unaweza kuona maneno yake katika mtandao wa Truth Social pembeni hapo, kama anavyonadi mwenyewe. Siwezi kusomea neno kwa neno, ni maelezo marefu sana. Yes, kwa hiyo lengo la hii operation ilikuwa ni kuisaidia dunia. Bwana, kuna meli zimekwama hapa. Ehe, zimekwama sasa inabidi tuwasaidie hawa mabwana. Hawana wanaloweza kufanya, hawajiwezi. Yes, kwa hiyo Marekani wakatangaza kwamba Jumatatu asubuhi wataanza na hii operation ya Project Freedom. Yes, kweli Jumatatu asubuhi ikafika, wakaanza hiko ambacho wanasema walikuwa wameplani waanze, na baada ya masaa machache tukamwona waziri wa ulinzi wa Marekani, au unaweza kumuita Secretary of War kama ambavyo wenyewe wanamuita. Yes, akatoka mbele ya wanahabari, yes, kwa kujiamini, kwa tambo kwamba operation imeshaanza na imeanza kwa mafanikio. Umeona, mission successful, mission succeed. Yes, akazungumza mbele ya waandishi wa habari akisema kwamba mpango aliotangaza jana Rais Trump umeanza, umeona, na umeanza kwa mafanikio makubwa. Yes, msikilize hapo katika video namna ambavyo anasema.
Two U.S. commercial ships, along with American destroyers, have already safely transited the strait, showing the lane is clear. We know the Iranians are embarrassed by this fact. They said they control the strait. They do not. So American ships led the way, commercial and military, shouldering the initial risk from the front, as Americans always do. And right now, hundreds more ships from nations around the world are lining up to transit.
Naam, umemsikia Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alichozungumza. Naomba nikutafsirie alichozungumza. Quote, meli mbili za kibiashara pamoja na meli ya maangamizi ya Marekani zimepita katika mlango bahari wa Hormuz. Hii inamaanisha njia iko wazi sasa. Tunajua hili limeivua nguo Iran. Wanasema wana control mlango bahari wa Hormuz, ila ukweli ni kwamba hawa control, na sasa mamia ya meli zinapanga mstari kupita. Haya ni maneno ya Secretary of War au Secretary of Defense, waziri wa ulinzi wa Marekani, anasema kwa kujitapa kabisa mbele ya kamera. Yes. Lakini sasa siku hiyo hiyo, kwa maana kabla masaa 24 hayajapita, kabla masaa 24 hayajapita, Rais Trump Jumanne asubuhi akatangaza kuweka pause, kusitisha hii operation ya Project Freedom. Asubuhi waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth anatoka mbele ya vyombo vya habari anasema mission succeed. American Destroyer, meli kubwa ya Marekani ya kijeshi ambayo kazi yake ni kuharibu, kudestroy makombora yatakayotupwa kuja upande wake, anasema imepita ikiongozana na meli mbili za kibiashara za Marekani katika pale Hormuz, zimepita. Chini ya masaa 24 rais wake anatoa taarifa kwamba ile mission wameipause. Una pause vipi mission ambayo ni successful? Unasimamisha vipi mission ambayo imefanyika kwa mafanikio? Sasa kwa mujibu wa taarifa ya Maersk, Maersk ni moja kati ya makampuni makubwa sana ya usafirishaji duniani. Ilianzishwa mnamo mwaka 1928. Ama bwana wanasafirisha kwa njia ya maji, anga, treni kwa maana ya reli. Yes, yani ni magiant. Kwa mujibu wa taarifa ya Maersk ni kwamba mpaka Jumanne asubuhi ni meli moja tu ndio ilikuwa imepita pale Hormuz. Moja. Yani kati ya meli 2000 ambazo zilikuwa zimekwama pale, zilikuwa stranded, only one, moja. Hawa watu wanafanya kazi katika ofisi moja. Waziri wa ulinzi na rais wanatoa taarifa ambazo zina hao unaweza kuwaamini hawa watu. Jumanne asubuhi hiyo Rais Trump anatoka anasema kwamba operation paused. Hii operation ya Project Freedom tumeisimamisha kwa sababu Pakistan mediator, mtu wa kati ametufuata akatuambia tukae chini tuzungumze. Uongo. Drop Site News, website ya Drop ilifanya mazungumzo na chanzo cha uhakika nchini Iran, na kwa mujibu wa taarifa ya hiki chanzo ni kwamba Rais Donald Trump ni muongo. Muongo. Alichosema ni uongo. Iran haipo kwenye mazungumzo na Marekani na hawatafanya mazungumzo na Marekani mpaka Marekani itoe meli zake pale, ile blockade kwanza itoke. Kwa hiyo Rais Trump ni muongo. Drop website, Drop Site News ni moja kati ya vyanzo vya uhakika sana. Yes, hii website inaendeshwa na vijana wawili wazungu, wazee in fact wawili wazungu. Na taarifa zake nyingi inazipata kupitia whistleblowers. Yes, hivi ni moja kati ya vyanzo ambavyo nakushauri Uwe unavipitia kwa sababu mainstream siku hizi haiaminiki. Mainstream siku hizi imewekwa kapuni, imewekwa mfukoni. Mainstream TV zetu zinakontroliwa. CNN, BBC, Sky News, CBS, you mention them all. Hivi vyombo vyote haviwezi kukupa taarifa vile ambavyo zipo. Drop Site News, website ya Drop ni moja kati ya vyanzo vya uhakika sana vya habari. Ndio maana mara ya kwanza nilikuambia wakati tunaanza kuzungumza, chukua peni na karatasi. Na kutajia hivi vyanzo kwa faida yako. Wakati mwingine unaweza kupita ukajifunza mengi huko. Hivi vyanzo pia vinaeleza kwamba hii meli kubwa ya Marekani ambayo wanaiita wenyewe American Destroyer ilishambuliwa na jeshi la mapinduzi la Iran. Ilipigwa. Wenyewe wanakuja wanasema mission successful, mission succeed. Uongo. They don't tell the truth. Hawasemi ukweli. Waongo, waongo. Mimi nakueleza haya na ninakupa vyanzo. Nenda kaangalie. Kaangalie. Jumanne hiyo hiyo Iran ikatangaza, ikazindua, ikatangaza rasmi uwepo wa Persian Gulf Strait Authority. Unasema tupo kwenye mazungumzo, alafu Iran wanatangaza kwamba rasmi sasa tunatangaza uwepo wa Persian Gulf Strait Authority. Mamlaka rasmi ya kusimamia namna ambavyo meli zita mko kwenye mazungumzo. Hayo ni mazungumzo, hamna mazungumzo hapo. Wewe Marekani unasema tupo kwenye mazungumzo, Iran yeye anatangaza kuanzia leo hakuna meli itapita bila permit, bila kibali kutoka kwa Persian Gulf Strait Authority. Hakuna meli itapita, na document zote ziwe chini ya jina Persian Gulf Strait Authority. Maana wazungu wana hila, wana hila mahodari. Persian Gulf, ile Persian Gulf wenyewe wanaitaga Arabian Gulf. Wana makusudi hawa. Yaani hawataki kuita Persian Gulf kwa sababu wakisema Persian manake ni Iran. Wakisema Persian manake wanaipa nguvu Iran. So wao huwa wanaita Arabian Gulf. Wakati Trump anasema kwamba wanaenda kwenye meza ya mazungumzo, Iran anatangaza Persian Gulf Strait Authority. Hamna mazungumzo hapo, hakuna mazungumzo hapo. Ni kwamba Iran anagongelea nyundo, yani anapiga kwenye mshono, yani hataki bla bla. Trump anasema tunaenda kwenye mazungumzo, hii habari ya Project Freedom ina pause kwanza. Iran anasema kuanzia sasa tunawaletea kwenu mabibi na mabwana Persian Gulf Strait Authority. Jumanne hiyo. Na utaratibu wao ni kusomee utaratibu mpya ulioanzishwa na jeshi la mapinduzi, wanaume, jeshi la mapinduzi ya Iran. Na kusomea utaratibu wake pale Hormuz. Namba moja, ile toll, yale malipo ya dola milioni 2 kila meli inayopita yatalipwa katika pesa za rial, pesa za Iran.
Alafu namba mbili, dhamana zote zitatakiwa zipelekwe katika benki ya Iran, garanti hizo. Alafu kingine, nchi yoyote ambayo kama wewe meli yako inatoka katika nchi ambayo ilisababisha Iran kushambuliwa katika namna yoyote katika hii vita, basi kabla hujapita nchi yako lazima kwanza ilipe fidia ya hasara ambayo imesababisha. Hiyo ni namba tatu. Namba nne, document zote zinatakiwa ziwekwe katika jina la Persian Gulf Strait Authority. Document zote ziwe katika jina Persian Gulf. Hakuna ile habari ya Arabian Gulf. Wazungu wana hila, huwa wanapenda kuiita namna hiyo badala ya kuipa jina ambalo linastahili. Alafu namba tano, kwenda kinyume na utaratibu katika namna yoyote. Ukienda kinyume na utaratibu huu, kwanza meli yako inakamatwa na inatozwa faini ya 20% ya thamani ya mzigo uliokuwa kwenye meli. Na meli zote, namba sita, meli zote lazima zipite katika maeneo ambayo zinapaswa, zimeelekezwa kupita. Lazima zifate maelekezo ya jeshi la ulinzi. Lazima zifate maelekezo ya jeshi la mapinduzi ya Iran. Meli zote. Meli zote lazima zifate maelekezo ya jeshi la mapinduzi ya Iran. Na saba, meli zote zenye bendera ya Israel. Meli zote, saba, meli zote zenye bendera ya Israel au zinazotoka au kwenda Israel marufuku kupita Hormuz. Huo ndio utaratibu mpya wa Iran toka Jumanne. Kuna mazungumzo hapo? Haikuwepo hii. Imetangazwa Jumanne. Jamani wanaume hawaongei, wanatenda. Hawaongei, kazi yao ni kutenda. Niko hapa napata taarifa kupitia NBC News ya Marekani kwamba moja kati ya sababu zilizomfanya Trump afanye U-turn na kwenda kuleta sarakasi za kutaka kupafungua pale Hormuz ni kitendo cha Saudi Arabia kumnyima access ya military bases zote za Marekani nchini Saudi Arabia pamoja na anga. Saudi Arabia kamnyima access Marekani ya military base zake pamoja na anga. Marekani ana hali mbaya. Yes, hii ni NBS News ya Marekani. Nakwambia na ninakupa source ya hizi taarifa ili uende ukaverify. Sasa unaweza kujiuliza maswali mengi. Iran wanawezaje? Kwa watoto wa juzi they can hardly understand this. Iran ni taifa ambalo lina miaka mingi sana. Umri wake ni zaidi ya miaka 5,000. Marekani una miaka 250 tu ndugu yangu. Hizi ngebe na majivuno tunasema ndio vijana. Yani katika Marekani ni Gen Z. Yani when it comes to Mataifa yale yenye miaka, na Marekani ni kama Gen Z, ana miaka 250 tu. Iran ana miaka zaidi ya 5,000. Hawa jamaa wamepitia misukosuko, wamepitia vita. Roman Empire yenyewe ilijaribu kuwatikisa, lakini habari yake waliipata. Hawa jamaa na vita ni kama mgonjwa na uji, hawapigi kelele, yani baba baba, too much talking, no, wanatenda. Afu shughuli ya Irani, yani mambo yote yanayohusiana na vita, jeshi la mapinduzi. Hawa jamaa wako serious bwana. Hawa jamaa wako serious. Kama hujawahi kukutana nao, lete labda hujawahi kusafiri kwenda katika hizi nchi, unaweza usielewe. Yani when it comes to usalama wao, linapokuja swala la usalama, pita kwenye airport zao ndio utaelewa. Ndio utaelewa. Sasa ndio uende ujaribu kutikisa usalama wa nchi yao na vyombo, sijui meli za kivita. Jamaa hawana masahara. Hatusemi kuwapamba, but ni wanaume. Marekani kazi anayo. Yani ili shimo aliloingia sijui anatokaje. Hadi wakati mwingine.